Clatous Chota Chama aamua kuwatolea uvivu viongozi wa Simba kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii, ya kwamba Clatous Chota Chama amegomea kujiunga na kambi ya mazoezi ya wenzake kuelekea katika mchezo wa mkondo wa pili wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy. Clatous Chota Chama amezungumza mengi sana hivi leo kupitia mahojiano yake aliyoyafanya na Mpenja TV, na moja kati ya hoja za msingi ambazo ameweza kuziainisha ni kwamba Clatous Chota Chama na klabu ya Simba hususan viongozi hawana maelewano mazuri, na hii ni kutokana na kukiukwa kwa baadhi ya vipengele vya mkataba wake na klabu ya Simba, kwani kuna vitu ambavyo haviendi sawa, kuna vitu ambavyo haviendi vile ambavyo walikubaliana wakati wanasaini mkataba huo. Ndio maana mara nyingi amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanazua taharuki pindi ambapo anahitaji ama anatamani haki zake za msingi zipatikane, na leo ameamua kuvunja ukimya, leo ameamua kuwa mkweli, leo ameamua kuzungumza ukweli kwa kile ambacho kinaendelea yeye na klabu ya Simba, na amewaomba mashabiki wa klabu ya Simba na wale ambao wamekuwa naye yeye kwa muda wote wamwie radhi kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii. Lakini kubwa kabisa ameeleza juu ya kukosekana au juu ya ukosekanaji wa ukweli wa taarifa zinazotolewa na klabu ya Simba, kwani mara nyingi taarifa ambazo zinatolewa ni zile ambazo zinamshutumu yeye kuonekana mkosa wa vitendo hivi ambavyo vinaendelea hivi sasa. Lakini ukweli ni kwamba yeye anaufahamu, na ukweli ambao yeye anaufahamu Clatous Chota Chama ni ukweli upi? Ni juu ya ukiuko ama ukiukaji wa vipengele, ukiukwaji wa utekelezaji wa vipengele vya mkataba wake. Naam, maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa kipindi cha muda mrefu, kwa nini Clatous Chota Chama anakuwa ni mchezaji jeuri pindi ambapo mkataba wake unakaribia kuisha? Ni kwa nini pia Clatous Chota Chama amekuwa ni mchezaji mkubwa lakini hana nidhamu? Leo amezungumza ukweli ya kwamba ni mkataba, ni swala la maslahi. Yeye anatanabaisha kwa kusema ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa biashara, ni mchezo ambao watu wanafanya biashara. Hivyo yeye anachokifanya maana yake ndani ya klabu ya Simba ni kuitumikia Simba, lakini pia ni kutafuta maslahi ya familia yake, kwani amesema ya kwamba ana familia kubwa ambayo inamtegemea, ana wadogo zake, ana watoto, ana mama na baba, lakini pia ana mchumba ambaye anaishi naye hivi sasa, kwa namna moja ama nyingine anamtegemea. Lakini pia yeye amekuwa akijitolea kuhudumia watoto yatima katika vituo mbalimbali Tanzania na huko kwao Zambia. Kwani kwa hiyo kiasi cha fedha ambacho anakipata ndani ya klabu ya Simba huwa kinasaidia watu wengi sana, ikiwemo familia yake kwa ujumla. Sasa ni nini hasa na kwa nini hasa leo hii ameamua kufunguka? Lengo ni kuweka wazi ukweli, lengo ni kubalance story, lengo ni kuhakikisha watu wanafahamu kile ambacho kinaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na si kingine ni swala la Clatous Chota Chama. Yeye binafsi anasema ya kwamba mashabiki wasiwe na wasiwasi, wasiwe na wasiwasi kabisa kuelekea katika mchezo ujao. Yupo tayari kuitumikia Simba Sports Club kwa jasho na damu. Ni klabu anayoipenda, ni klabu ambayo imemlea, ni klabu ambayo imemfanyia mambo makubwa sana, na ndio klabu ambayo leo hii imemfanya awe mmoja kati ya wanyota hali katika soka la Afrika Mashariki, na anayeheshimu Simba, anawaheshimu mashabiki wa Simba, lakini yeye binafsi hatosita kuzungumza ukweli wa kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na si kingine ni swala la maslahi pekee. Pesa ndiyo ambayo inatenganisha, ndio ambayo inatenganisha furaha ya Clatous Chota Chama na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pesa ndiyo ambayo inatenganisha Chama na klabu ya Simba. Leo hii ameamua kuzungumza ukweli